Surati Talaki kama sikosei, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ndivyo anavyosema hivyo, eh?
Naam, naam. Makhraja. Naam,
Sasa aya ile siyaku ya maneno yake, siyaku yake, yani yale maudhui ya ile aya yanahusiana na masala ya talaka, ndivyo yanavyohusiana nayo. Sasa bimaana hivi, waman yattaqillaha fi tatliqi zawjatihi talaqaha talqatan wahida yaj'alu Allahu lahu makhraja ila irja'iha, bimaana kwamba yoyote atakayemuacha, atakayemcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kumuacha mkewe, akamuacha talaka moja ile sunni, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamfanyia wepesi wa kumrejea kwake. Tukienda na siyaku ya aya yenyewe ilivyotokea, hii ndiyo siyaki yake, maana inahusiana na masala ya talaka. Sasa aya hii ikiwa utaiondoa katika siyaku yake, fa idha hiya qanunun am, unaikuta aya hii ina kanuni mbalimbali, kanuni tofauti tofauti. Mfano hii Allah anaposema waman yattaqillaha, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala fi kasbi malihi yaj'alillahu lahu makhraja min itlafihi, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika uchumaji wa mali yake, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atampa matokeo mazuri katika mali yake, kuto kufilisika, kuto kuharibika. Waman yattaqillaha fi tarbiyati auladihi yaj'alillahu lahu makhraja min huquqihim, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kulea watoto zake, basi anamjalia Mwenyezi Mungu yale matokeo mazuri katika kutimiza zile haki zake.
naam. Makhraja.
Waman yattaqillaha fi tijaratihi
Naam. Yaj'al lahu makhraja.
yaj'al lahu Allahu makhraja, sio makhraja min rabhihi.
Naam.
Yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu, yani utakuta kuna kanuni mbalimbali zinaingia katika hiyo aya moja ukiitoa katika ile siyaku yake ya maneno. Sasa turudi katika hii aya yetu ambayo tumetoka nayo, ambayo wapo baadhi ya watu wanaona kwamba swala ya Ijumaa ndo inabidi mtu anatakiwa awahi kwenda kuiswali, tofauti na kinyume na swala zingine. Turudi katika aya hii, siyaku ya maneno katika aya hii, Allah aliposema ya ayuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati.